Nataka tumkaribishe minister wetu wa Investments, Trade and Industry, Mheshimiwa Moses Kuria, kwa makofi.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, mkubwa wa Baraza la Mawaziri Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Spika wa Bunge la Kitaifa Senator Moses Wetangula, Mheshimiwa Papa wa Roma, na gavana rafiki yangu Mheshimiwa Fernandes Odinga Barasa ambaye najua huyu Fernandes ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Kwanza mimi na yeye tulisoma tukasomea mambo ya pesa pamoja. Hiyo maneno tunaelewa. Pili, mimi Papa wa Roma is the senior most Catholic in the Republic of Kenya. Na mimi ndio mdogo yake hapo kama Catholic. Na namba tatu ni Fernandes Odinga Barasa hapo. So sisi kama Wakatoliki tunaendanga hiyo safari pamoja. Na watu wa Likuyani Mulembe, Mulembe Force, Mulembe Swa, Muli Moyo, Musangalile, Muli Baramu, tusalimiane kwa mkono. Asante sana. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa sababu tulikuja hapa na tukaahidi watu wa hii kaunti ya Kakamega. Wakati tulikuja Economic Forum tukitafuta kura, tuliwaambia hawa wananchi, hata tukishindwa na kazi zote, hii ya kufukuza umaskini na kuweka pesa mfukoni haitatushinda. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Mheshimiwa Rais, huu mradi wa Aggregation and Industrial Park hapa Kakamega na Kenya mzima uko na nguzo tatu. Hii nguzo ya kwanza ni ile tunasema maximizing income for our people. Ile mazao ilikuwa inapotelea hapa ati hawezi kufika kwa soko, tutaifanyia sorting hapa, tuifanyie value addition hapa, ndio hawa wananchi waweze kuongeza pesa kwa mfuko. Nguzo ya pili ni ile tunaita inclusive growth. Yaani si zote, wengine wasiende mbele, waache wengine nyuma. Ndio tunasema kama ni maneno ya exports, hapo kitambo ni masonko wale wakubwa wakubwa ambao wangeweza kupeleka bidhaa huko ng'ambo, huko Marekani, huko Ulaya, huko China. Lakini saa hii hata mtu hapa Kakamega anaweza kuleta mazao yake hapa na tumsaidie hata yeye akuwe exporter kama wengine. Hapo kitambo maneno ya viwanda ilikuwa ya wale matajiri wakubwa, lakini sasa hapa mkulima ya hapa katika Likuyani ama hapa Lugari ama Kakamega yote anaweza kuleta mahindi yake hapa ikasiagwa hapa. Tutakuwa na vifaa hapa zinaitwa common user facility, vifaa ya kusiaga ugali, ya kusiaga mandizi, ya kusiaga avocado. Ndio hata huyu mwananchi wa hapa ambaye yeye hawezi kufikisha pesa ya kununua ile vifaa kubwa, anaweza kutumia hiyo vifaa na aweke pesa kwa mfuko. Ya mwisho na ya tatu, Mheshimiwa Rais, ni ile nguzo tunaita ya supporting our creative economy. Kuna watu wengi sana hapa ambao wanaweza kufaidika na mandizi na mahindi na hizo vingine, avocado na maziwa, lakini pia vijana wetu ambao wako na talanta zao hapa katika hii industrial park, tutakuwa na upande pia wa creative economy. Tunafanya kazi na wizara ya ICT, tuweke ile inaitwa studio moja, tuweke digital hub moja, kila kitu inaweza kupatikana hapa. Mheshimiwa Rais, kati ya miradi yote ambayo tuko nayo, hii mradi ya hapa, hii ya Sanoko ni muhimu sana. Ha? Hapa ndio itakuwa roho ya hii eneo. Mtu ambaye ametoka hata hapa Soi, itakuwa ni rahisi yeye kuleta mazao yake hapa. Mtu ya kutoka pale upande wa Trans Nzoia Ni rahisi kuleta hapa kuliko kupeleka huko Kitale. Hata juzi tulikuwa na wewe pale Sang'alo, bado wa Bungoma, lakini leo nakwambia hata mtu ya Tongaren ni rahisi mazao yake kufika hapa kuliko kwenda mpaka huko Sang'alo. Yaani huu ni mradi wa maana sana. Na ndio tufanikishe huu mradi, Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya mashemeji wako, watu wa hapa, ningetaka nimekaa hapa, so wamekusengenya pale, wamekusengenya huyu, oye, kuna ile siku walileta ng'ombe ngapi, mbuzi ngapi, nini. So kama rafiki yako niruhusu nikupatie Mwakenya kidogo vile wamesema. Wamesema ndio uko na deni yao kidogo, na kuna njia mbili tunaweza kulipa hiyo deni. Ya kwanza, vile umesikia huu mradi utashikanisha Bungoma, Uasin Gishu na Trans Nzoia. Hapa chini hapa tukijenga kabarabara ya kilomita 4 peke yake, halafu tuongeze daraja moja, mtu kutoka hapa anaweza kufika mpaka ule upande wa Trans Nzoia na hii dunia yote itafunguka. Pili, Mheshimiwa Rais, tumeongea na watu ya JKUAT, ile Jomo Kenyatta University. Hapa tuko na eka 50 hapa karibu na hapa, ekari 50 ya ile ilikuwa campus iitwe Wafula Wabuge campus, na tumesema hiyo campus tutaifanya kama Center of Excellence for Smart Agriculture, na tufanye demonstration farm ndio tuweze kusupport hii industrial park hapa. Sasa mambo mawili ni mambo ya kufanya watu wakosane kweli? Mambo mawili si tunaweza kufanya? Papa wa Roma akiwa hapo sitawezekana? Si Omwami Musalia Mudavadi akiwa hapo itawezekana? Si gavana huyu Odinga huyu akiwa hapo mambo itakuwa sawa? Mheshimiwa Rais, ukitusupport hapo mimi naona itakuwa sawa. Na tumesema hawa watu najua, tuseme ukweli, hawa watu kuna wakati ulikuwa na ugonjwa ukawaomba dawa, akakupimia na kale kajiko kadogo, lakini wameniahidi hii maneno tukifanya hapa uchumi uamke, saa hii mtampakulia na ile kijiko kubwa ama namna gani? Hata nimeongea na mbunge rafiki yangu ndugu yangu Innocent Mugabe, nikamwambia hawa wananchi safari hiyo ingine walikuwa wanapiga kura kwa sababu ya kufuata viongozi. Safari hii watapiga kura kwa sababu ya kujipenda, kuangalia pahali masilahi yao iko. Na nimemwambia mbunge Mugabe, wewe naona ukihema ukipiga mbio ndio ufikie wananchi, sababu sisi tukifanya hii maneno tutavuka na wananchi. Kwa hiyo machache nimwalike ndugu yangu mheshimiwa wa eneo hili, shemeji wa rais, Mheshimiwa Innocent Mugabe akuja tueleza hapo.